Mtu mwenye bidii haogopi nyakati ngumu. Kuna watu ambao una historia ya mambo yaliyopita, una historia ya hasara uliowahi kupata, una historia ya kushindwa mahali fulani uliwahi kushindwa, una historia ya nyakati ngumu ambazo zipo kwenye maisha ya kwako. Huyu mwanamke alikuwa na historia ya miaka 10 ya utasa, ya wakati alipokuwa ameolewa alikaa miaka 10 bila kupata mtoto. Ilikuwa inatosha asiandamane na huyo bibi ambaye ni kizee, ambaye pia hana mjukuu, hana damu, hana muunganiko kabisa na hilo nyumba wala hilo kabila la watu hawa Bethlehem. Miaka 10 ya utasa. Miaka 10 ya utasa. Nataka niseme hivi, katika nyakati zilizopita, na kuna watu wengine ambao wana share experience nyakati ngumu za kwao zilizopita. Unakuta kila mara anakuambia kila mara anakuambia mimi nilijaribu nikashindwa, mimi nilijaribu nikashindwa, mimi nilijaribu hata hiyo biashara unayotaka kufanya nilishajaribu nikashindwa, nilishajaribu nikashindwa, tulishaanzisha lakini haikuweki, tulishafanya hivi lakini haikuweki. No, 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 no. My dear friend, kama ilishindikana Moabu, Bethlehemu inawezekana. Are we together? Kama ilishindikana Moabu, lakini Bethlehemu inawezekana. Lakini pia kama walishindwa wengine, wewe hautashindwa kama watu wengine. Kwa hiyo lazima ule moyo wa bidii uwepo ndani ya kwako. Kwa hiyo nataka niseme ya kwamba nyakati ngumu zozote zilizowahi kutokea kwenye maisha ya kwako, usitembee na habari mbaya. Usijaribu kusafiri kwenye safari ya maisha na habari mbaya. Kama ulifeli ni mwaka juzi au wakati ule, lakini sasa unaweza ukafanya tena.